Alafu pia akachukulia kwamba kusema maneno haya ni kuropokwa tu, na hizo ni tabia za kike.
Tantana, kuropokwa na kuzungumza maneno bila ya kukisia, bila ya kufikiria, bila ya kujifanyia muraqaba na muhasaba amama Allah azza wa jalla. Huo sio uume, hiyo ni sifa ya wanawake.
Sasa mimi nataka nimpe mfano mmoja katika vitabu vya tarajum na vitabu vya watu, yani vitabu vinazungumzia historia za wanawachuoni na sira zao na mienendo yao. Siku moja Yahya ibn Sa'id al-Qattan, mmoja katika wanawachuoni wakubwa wa hadithi rahimahullahu ta'ala, anaelezea kwamba Sufyan ath-Thauri, tunamjua Sufyan ath-Thauri ni nani? Talabatul ilmi wanamjua Sufyan ath-Thauri. Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq ni mmoja katika maimamu wakubwa wa hadithi. Sufyan alifika Basra. Alifika Basra, ikawa watu wanamuulizia kuhusiana na Ar-Rabi' ibn Sabih. Alikuwa zahid. Ukisoma katika Siyaru A'lami Nubala wanasema nyumba yake, ukiingia usiku nyumba yake inabadilika, inakuwa kama mzinga wa nyuki kwa wingi watu kusoma Qur'an na kufanya tahajjud. Rajulun abid zahid. Sasa ikawa watu wanauliza uliza, huyu Ar-Rabi vipi, wa qadrihi inda an-nas. Watu wanauliza fi amri Ar-Rabi wa qadrihi inda an-nas, na cheo chake mbele za watu. Akawa anatazama jambo hili. Fasal Sufyan ath-Thawri akawauliza watu, ayu shay'in madhhabu, madhehebu yake ni gani? Madhehebu yake ni yapi? Nyinyi mnaoishi naye hapo Basra, huyu mtu madhehebu yake ni yapi? Qalu ma madhhabuhu illa sunna, wakasema hayakuwa madhehebu yake isipokuwa ni sunna. Tunamjua ni mtu wa sunna, sawa. Qala man bitanatuhu, akauliza ni kina nani wale marafiki zake wa ndani kabisa, wendani wake ni kina nani? Akaa na nani? Atoka na nani? Kwa sababu kutaka kumjua mtu wanasema mtazame mamshahu wa madkhaluhu wa makhrajuhu. Sasa wendani wake ni kina nani? Man bitanatuhu? Qalu ahlul qadar, wakasema marafiki zake huyu ni ahlul qadari. Qala huwa qadari, akasema yeye pia ni mtu wa qadari. Tantana na tharthara, sio ya Sufyan ath-Thauri. Malak, umetoa wapi elimu hiyo? Misingi hiyo umeitoa wapi? Bali kabisa ni misingi ya ahli sunna wal jamaa. Watafuta huruma za watu, wazungumza ili watu wakuhurumie. Hawatakusaidia chochote hao unaowaambia. Hao wataka wewe uwasaidie, uwafundishe misingi ya sawasawa, watofautishe baina ya haki na batil. Anayezungumza haki na anayezungumza batil wajue, wawe na misingi ya kufahamu. Awamu almuslimin, irhamhum, wahurumie hawa, wanahitaji msaada wako na muongozo wako. Sasa wewe ukichukulia kwamba haya ni mambo binafsi huwezi kuyazungumzia, ni hasara kwako na ni ghishi kwao. Sasa utajibu nini kuhusiana na maneno ya Sufyan ath-Thauri rahimahullahu ta'ala? Ibn Battah katika Al-Ibana al-Kubra juzu ya pili ukurasa wa 453, baada ya kutaja maneno haya ya Sufyan ath-Thauri akasema hivi: laqad nataqa bil hikmati fasadaq, wallahi amezungumza kwa hikma na amesema kweli. Waqala biilmin fawafaqa alkitaba was-sunnah, na amezungumza kwa ilmu akawafikiana na kitabu na sunna. Wama tujibuhu alhikma, na lile ambalo linawajibishwa na hikma. Akaendelea kisha akaitaja aya kauli yake Taala katika suratu Ala Imran, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma anittum. Falyu'adhdhin almu'adhdhin.
Al-adhan. Tayib, tukimalizia kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya leo, Dr. Islam hadana Allah wa iyyah amejenga sura katika jawabu lake lile kwamba mtu akizungumza kumzungumzia mtu mwingine dai kwa mujibu wa misingi ya sawasawa, kama maswali niliyohoji mimi, anaona kwamba ni madhambi na ni dhima mtu ataibeba na atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana kwamba ni jambo la haramu. Sasa sijajua kwamba amesema hivyo akiwa anajua anachokisema au amezungumza kwa hawa ya nafsi yake, anajua lakini tu ataka kuwaridhisha watu fulani au ataka kumaliza hasira zake alizonazo kwenye kifua chake, akasahau hata misingi iliyowekwa na wanawachuoni kwamba walqadhu laysa bighibatin fi sittatin mutadhallimin wa mu'arrifin wa muhadhiri wa mujahiri fisqan wa mustaftin wa man sa'ala al-i'anata fi izalati munkari, kwamba wanawachuoni washaeleza kwamba alqadhu laysa bighibatin fi sittatin, kujeruhi si kusengenya katika mambo ya aina sita. Mtu unapomjeruhi mtu ukamsema mtu kwa vibaya, ndio maana kujeruhi, ukamsema mtu vibaya kwa lile jambo ambalo analichukia ni ghiba. Lakini katika mambo sita hayo imevuliwa, imetolewa, hayo hayawi katika ghiba, na anayosema haambiwi kwamba atakwenda kulipwa hayo siku ya kiyama, yani atapata madhambi, la, bali atapata thawabu. Jambo la kwanza ni mutadhallimin, mwenye kudhihirisha dhulma, akaenda kashtaki kwamba amedhulumiwa, fulani amenidhulumu ploti yangu, amenidhulumu mali yangu fulani, mtu fulani amenidhulumu kitu fulani, ukalizungumza jambo hilo, hili haitwi ghiba. Wa muarrifin, na mwenye kuarifisha mtu, pengine wajaribu kumuelewesha, bwana ni mtu fulani, yupi huyo? Si yule jamaa mwenye chongo, mwenye la muudhi hilo, lakini ukishasema hivyo ndo anajulikana sasa. Na haya yapo mengi katika vitabu vya ilmu, watu wakaitwa majina ambayo wao wenyewe hawayapendi, kina Ismail bin Ulayya, mpaka anasema atakayeniita mimi Ismail bin Ulayya faqad ightabani, sitaki mimi atakayeniita Ismail bin Ulayya mimi atakuwa amenisengenya mimi. Lakini wanawachuoni wa hadithi wamuita hiyo Ismail bin Ulayya, ndivyo anapojulikana maarufu. Inasemekana Ulayya ni jina la mama yake, wengine wanasema ni nyanya yake ndio Ulayya, lakini Ismail bin Ibrahim bin Miqsam kama sijasahau. Ash-Shafi baka asema Ismail alladhi yusammunahu bibni Ulayya, ajitoa yeye kwamba ni yule Ismaili ambaye watu wanamuita Ibn Ulayya. Huu ni mfano tu wa muarrifin wa muhadhirin, na mwenye kutahadharisha, wawatahadharisha watu na mtu fulani na maslaki yake, sio ghiba, sio tantana, sio tharthara, ni dini, ni ibada, lakini kwa sharti lile iwe kwa ilmu na uadilifu, kwa ilmu na uadilifu, kwa maana uzungumze kitu unachokijua. Wama shahidna illa bima alimna, kwa sababu ni ushahidi ule. Kwa hiyo utoe ushahidi wa kile unachokijua, lakini uwe kwa uadilifu. Usizungumze maneno ambayo hayapo ya kumtweza mtu, hana mambo hayo, hayuko katika maslaki hiyo, sio mwenendo wake. Mzungumze mtu kwa jambo alilonalo hasa alilolisema mwenyewe. Bifika na dinu bima fik, tutakuhukumu kwa kinywa chako mwenyewe na yale utakayozungumza, utakayoandika. Kwa hiyo na wale ambao utasuhubiana nao, na wale ambao utakuwa umesuhubiana nao.
Mtu wakati mwingine anaweza kuzungumza maneno ya sawa, akaandika maneno ya sawa, lakini akakaa na watu ambao si sawa, ikawa ndio marafiki zake. Useme mimi bwana, mimi naingia nao tu na kutoka nao, lakini haina mimi sitakidi itikadi yao. Waambiwa wewe ni katika wao. Kuna sababu maalum wanaochuoni wanazitaja. Hata Sheikh Ibn Uthaymeen na Sheikh Bakr Abu Zaid katika Hilya wametaja maneno hayo, tutakuja kueleza insha Allah. Kuna sababu kuu mbili za kumfanya mtu atuhumiwe kwenye dini yake na maslaki yake kwa sababu ya kushirikiana na kukaa na watu waovu. Ima ataidhuru nafsi yake kwa kuwa yuko pamoja na wale na anawapenda, kwa sababu man jalasa jalas, wanasema yule anayekaa na mtu huwa anafanana naye, kuna mujanasa pale, kuna kufanana kwenye tabia. Huo ndio msingi wa sawa, ndio msingi wa dini ulivyo, ndio asili yake. Kuwa wewe wakaa na watu fulani alafu tabia yako si kama yao, hiyo ni kinyume na asili. Sasa mpaka tujue, anatukalifishwa sisi tujue kwa hilo, sisi tutahukumu kwa wale ulionao. Almar'u ala dini khalili, basi kwisha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo la pili, utakapokaa na watu wabaya unawaghuri na kuwadanganya hawa wengine wanaokuona wewe ni shekhe, wataona yule hana neno, mbona shekhe wetu akaa naye, shekhe wetu akija, yule bwana akija hapa shekhe anamkaribisha, na yeye akienda kule kwake anakaribishwa, wanashirikiana, yule hana neno. Hilo ni jambo baya kabisa. Lakini jambo la tatu pia unalolitaja, haya ni mambo mawili makubwa. Jambo la tatu, ukikaa na watu wabaya kuna takthiru sawadi ahli albatil, kukithirisha kundi la watu wa batil, na wale wanaghurika na ile batili yao kwamba na huyu pia mwenzetu. Kwa hiyo katika mambo mabaya yanayopatikana kwa kusuhubiana watu waovu ni hili pia, au haya matatu tuliyotaja. Kwa hiyo mtu ana haki ya kumtahadharisha mtu kwa sababu ya kusuhubiana watu wabaya. Tahadhari na yule, na hili la kutahadharisha si kusengenya. Alqadhu laysa bighibati fi sittatin mutadhallimin wa mu'arrifin wa muhadhiri wa mujahiri fisqan, na mwenye kudhihirisha ufasik, mtu afanya fiski wazi wazi, dhahiri shahir. Wa mustaftin, na mwenye kutaka fatwa akaelezea katika fatwa yake akawataja na watu, kama mke akamtaja mumewe kwamba kafanya hivi na hivi na hivi, mustaftin aambiwa wewe msengenye, nyamaza wewe usiseme. Wa man sa'ala al-i'anata fi izalati al-munkar, na mwenye kuomba msaada katika kuondosha munkar. Kwa hiyo hili haliingii katika madhambi. Jambo la kutahadharisha watu ni jambo la sawa. Ndio maana Al-Hafidh katika Fathul Bari akasema qala al-ulamau, wamesema wanaovyuoni, tubahu al-ghibatu fi kulli gharadhin sahihin shar'a, kusengenya kumehalalishwa katika kila lengo lililo sahihi kisheria. Haithu yataayanu tariqan ila alwusuli ilayhi biha, pale ambapo au kwa sifa kuna lazimika, kuna ainika kuwa ndiyo njia ya kufikia kwenye lengo hilo au kwenye lengo hilo kwa kutumia hiyo ghiba, katadhallumi walisti'anati ala taghyiri almunkari walistiftahi walmuhakamati watahdhiri min ash-sharri, ويدخل فيه تجريح الرواة والشهود. Katika aliyotaja anasema pia mtu akadhirisha kudhulumiwa, akalalamika kwamba anadhulumiwa ili asaidiwe, kuomba msaada hiyo kuondosha munkar, kutaka fatwa, kuhukumiana na kuitahadharisha shari. Sasa asema hiyo kuitahadharisha shari pataingia hapo kuwajeruhi wapokezi na mashahidi. Maadamu wewe ni mpokezi wa dini, hiyo ni wapokezi wa hadithi watajeruhiwa, bali hata wale wanaozipokeza fatwa kwa watu, wakitaka kuwafundisha watu ilmu, kama hawako katika maslaki ya sawa, ni haki kujeruhiwa. Na ndio maana alimamu Abu Ishaq al-Isfaraini na wengineo walikuwa wakiwatahadharisha watu wasiende katika majlisi ya al-Imamu al-Baqillani.
Lakini kuna watu walikuwa wakienda kwa kificho. Matokeo yake wakachukua itikadi mbaya wakazipeleka katika miji yao. Wakina Muhammad bin Tumart akachukua itikadi mbovu akaipeleka huko magharibi Moroko, akawapeleka madhhabu Ashaira ambayo hayakuwepo katika nchi ya Moroko, kwa sababu ya kwenda kificho ficho, akaenda kwa watu ambao katika itikadi zao kuna kitu hawakusalimika. Nao ni wanawachuoni, lakini wanawachuoni wa ahli sunnah wal jamaa waliwatahadharisha. Kwa hiyo hiyo sio ghiba, haitwi kusengenya. Huo ndio utaratibu wa sawasawa wa ilmu wa wanawachuoni, na ndio njia ya salafuna salih ridwanullahi ta'ala anhum.